Biblia inatupatia definitions nzuri sana kuhusu Mungu. Wakati ambapo unajiuliza Mungu ni nani, kuna majibu mengi ambayo unaweza peana kuhusu swali hilo. Lakini ukifungua Biblia ijitafsiri na kukupatia majibu ya swali hilo, utapata kwamba kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametajika kuwa ambavyo Mungu hayumo katika picha hiyo. Mungu ni nani? Unaweza sema Mungu ni Baba, Mungu ni Mwana. Katika kueleza anatambulika kivipi? Lakini Biblia inakusudia kupeana uzito fulani kwa kuangalia Mungu ni nani katika njia tofauti sana. Kwa mfano, unapoangalia kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana ni 4:8, inatuambia kwamba tupende ndugu zetu. Ikimalizia inatuambia kwamba kwa sababu Mungu ni upendo. Unapouliza Mungu ni nani, Biblia inasema Mungu ni upendo. Haikupatii majina ya Mungu, haikupatii identity yake hapo, inakupatia kile alicho. Jambo la kwanza tunafaa kupeana uzito ni hili. Biblia haijasema Mungu yuna upendo. Biblia inasema Mungu ni upendo. Sio kana kwamba upendo ni baadhi ya sifa nyingi ambazo Mungu aliyo nayo. Yaani kile Mungu alicho, kiini chake, asili yake ni upendo. Kwa hivyo chochote kingine ambacho unaweza kuwa unafahamu kuhusu Mungu lazima kiwe na kiini chake, mzizi wake ambao ni upendo. Tunamaanisha nini katika kusema hili? Asili ya Mungu ni upendo, na wala upendo sio baina ya tabia au sifa zake. Sifa zake zote zinatoka kwa asili yake, kile alicho, ambao ni Mungu ni upendo. Unapoangalia kitabu hicho hicho cha Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 kama sijakosea, ambao inasema kwamba Mungu ni nuru na hamna giza kabisa ndani yake. Kwa hivyo kama Mungu ni upendo na Mungu ni nuru, kwa hivyo nuru ni upendo. Na ikiwa Mungu ni nuru, basi upendo ni nuru ya Mungu inayotoka ndani yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yohana 1:2 inatuambia kwamba ndani ya Kristo kulikuwemo na nuru, na nuru hii ilikuwa ni uhai au uzima kwa wanadamu. Kwa hivyo nuru, tunapozungumzia Mungu ni nuru, tunazungumzia uhai wake. Uhai wake ni asilia yake. Kwa hivyo Mungu alicho msingi wake wa asili ni nuru au uhai wa upendo, msingi wa upendo ambao ni msingi wa sheria. Kwa hivyo unapoangalia sheria, na tunaambiwa sheria ni upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Kwa hivyo upendo unaozungumziwa katika sheria ile ya Mungu ambao ni sheria ya tabia, inatoka kwenye maisha yake ambao ndio msingi wa maisha yake. Na yale yote ambayo Mungu aliyaumba, aliyaumba kuashiria fikira zake na kile alicho. Kwa hivyo kusema Mungu alipoumba, chochote alichokiumba kinaashiria lugha moja tu, asili ya upendo. Katika Biblia upendo lazima itafsiriwe katika kuelewa upendo kama agape. Kuna aina nyingi ya njia ya kutafsiri upendo, lakini katika Biblia upendo au charity inazungumziwa kuwa agape. Sasa agape ni upendo ambao unaeleweka kuwa ni upendo unaokuwa na msingi wa kutoa.
Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana 3:16 inatuambia kwa maana Mungu kaupenda ulimwengu kisha akautoa. Msingi wa agape ni msingi wa kutoa. Hata Mungu katoa nafsi yake kwa Kristo kutukomboa. Kwa hivyo agape haichukui, agape inatoa. Ndio maanake Mungu hutoa uhai na wala Mungu hachukui uhai. Naomba umenielewa hapo. Mungu wakati ambapo anatoa uhai kwa mtu, kwa ile muktadha kwamba anamnyang'anya, anaenda kinyume na msingi wa kile kinachoitwa msingi wake wa asili ambaye ni upendo. In fact, itadhihirishwa kwamba ipo wakati Mungu hubadilika kutokuwa kupeana, anakuwa Mungu wa kuchukua. Mungu anakuwa kana kwamba Mungu yuko na sura mbili. Unapoangalia Waibrania 13:8 inatuambia kwamba Kristo ni yeye yule aliyekuwemo, ni yeye yule aliye na ni yeye yule ambaye atakuwepo hata milele. Kwa hivyo Kristo habadiliki, si ndio? Malaki anatuambia Malaki 3:6 kwamba Mungu hana kigeugeu ama hana, Mungu habadiliki, habadiliki. Hiyo ndio lugha ya Malaki. Kitabu cha James 1:17 naye anatuambia Mungu hana kigeugeu. Kwa hivyo ikiwa asili ya Mungu ni upendo, Mungu hana sifa nyingine isipokuwa hiyo moja. Mungu hawezi kuwa na sura mbili au tatu. Kwa hivyo ikiwa msingi wa upendo ni msingi wa kupeana na msingi huo ni msingi wa nuru, Mungu hawezi kuwa na sifa mbili ya nzuri na mbaya pamoja, awe ibaki kuwa ni yule Mungu mmoja. Kwa hivyo unaposikia mtu anasema Mungu anaweza fanya mabaya au maovu, kwa mfano kukupatia ugonjwa, kukufunga tumbo usizae, kukuua, anazungumzia Mungu mwenye sura mbili. Na huyo Mungu mwenye sura mbili, huyo sio Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia ako na asili moja ambao ni msingi wa upendo, na upendo ni msingi wa kupeana. Tunapomalizia, ningelipenda tutafakari basi. Kwa hivyo chochote Mungu alichokiumba, misingi yote ambazo ni sheria zote ni sheria za msingi wa kupeana, giving. Na ndio maanake maua yanadhihirisha upendo wa Mungu kwa kutupatia ile oxygen tunayohitaji. Nao ikishatupatia na sisi tukichukua, nasi tunapatiana kwenye mazingira kile wanachokihitaji kama ni carbon dioxide. Kwa hivyo unapata ni msingi ambao unaitwa msingi wa kupeana, the cycle inaendelea hivyo kupeana. Mwanadamu akiamua kuvunja msingi huo, basi msingi huo akiuvunja anajidhurumu na kujiharibu mwenyewe bila Mungu kumharibu, kwa sababu amejiondoa kwenye mzunguko wa kupeana, na kinachompata ni kile ambacho kinapatikana wakati mtu ameenda kinyume na msingi wa sheria, ambao ni unapokosa kupeana, basi mshahara wa kitendo hicho ni mauti. Fikiria kwa mfano, uamue hutaki kupeana, kwa hivyo ufunge mapua utake kupumua. Kitachokupata ni kwamba utakufa na bila mtu yeyote kukuua. Ni kwa sababu umejiondoa kwenye msingi wa upendo ambao nini? Ni kupeana. Kwa hivyo uvunjaji wa sheria una madhara yake, na dhambi hujilipa yenyewe, na wala Mungu hapigi hatua ya kunyang'anya mibaraka ambayo ametupatia wakati ambao tumeenda kinyume. Tunajinyang'anya wenyewe kwa kujiondoa kwenye mvilingo wa the circuit of beneficence. Na Mungu wetu awabariki.